Kanisa la Chanzo Halisi na kupata nafasi ya kukutana na mmoja kati ya waimbaji kwenye festival kubwa ambayo wameweza kuiandaa leo, na tuko pia na waandaaji, wao ndo wanafahamu vizuri kuhusiana na festival hii. Labda tuanze na Rhino, habari yako?
Uelewa wa sauti.
Uelewa wa sauti imekuwa sawa.
Namshtukuza aliyeumba, imekuwa kubwa.
Natumaini leo imekuwa ni Jumapili ya tofauti sana, imekuwa na matukio mengi sana, lakini leo Rhino umeonekana kwenye jukwaa na
Uelewa wa sauti. Uelewa wa sauti umeonekana.
umeonekana.
Haya, umesema Rhino, kasema uelewa.
Okay, uelewa wa sauti sawa. Uelewa wa sauti umekuwa na waimbaji wengi sana kwenye jukwaa ambalo tumesikia kwamba ni festival. Sasa tumetamani kufahamu kutoka kwako unajisikiaje kupata nafasi hiyo, lakini pia uongozi nafikiri atatueleza namna ambavyo hii festival ipo.
Sawa, namshukuru kwanza aliyeniumba kwa hichi kibali cha mimi kuweza kuzungumza habari zake. Na kubwa zaidi ni kwamba nasikia furaha ya ajabu. Namshukuru Chanzo Halisi kwa sababu haijakuwa kawaida. Tumeona waimbaji kutoka mataifa tofauti tofauti wamehudhuria, DRC, Zambia na sehemu zinginezo, Kenya. Ni kitu kikubwa. Namshukuru Chanzo Halisi ndani ya Baba Halisi kwa kuweza kunipa hichi kibali cha kuweza kushiriki pia, maana si kwamba mimi ndo najua kuliko wote, si kwamba mimi ndo ninaweza kuliko wote, ni uheri, yani ni kupendelewa tu kwamba mwanangu just fanya kwa utukufu wa Muumba, lakini sifa zote tunamrudishia yeye aliyetuumba kwa sababu limefanyika kwa utukufu wake. Na nafikiri sasa ni majira imefika kwamba vijana wasiendelee kuhangaika kuimba vitu ambavyo hawavifahamu, waje tushirikiane, tuimbe ufahamu wa Muumba, tubarikiwe sote, si unaelewa? Kama ulivyoangalia mashangilio ni makubwa, watu wana furaha, kila mmoja ana amani, anapenda kufanya kile ambacho anakifanya, umeelewa? Na namshukuru Muumba kwa ajili ya kuwa kanisa halisi. Ndio kitu kikubwa naweza kuzungumza leo.
Sawa. Labda kwa Rhino tuna uelewa halisi tupate kwa uongozi watufahamishe kuhusiana na sauti.
Namshukuru aliyeumba. Basi sawa, imekuwa.
Sawa. Sawa. Sauti Moja Halisi Festival, waimbaji katika mataifa tofauti tofauti kwenye jukwaa moja.
Ndio.
Hii ina tafsiri gani na maana gani? Kumekuwa na event nyingi, lakini utofauti wa hii event ni nini?
Imekuwa heri lokumana Chanzo Halisi. Mimi kwa majina naitwa Mtangaza Sauti Amani Halisi kutoka Kao Kuu, na nipo na mtangaza sauti hapa vile vile Amani Halisi kutoka Chemchem ya Utajiri wa Arusha. Sauti Moja Festival ni zaidi ya sherehe, ni tamasha ambalo limetukusanya uzao halisi wote, watangaza sauti halisi wote kutoka katika mataifa mbalimbali ambayo tayari kanisa limefika. Kubwa zaidi kwenye festival hii ni sherehe ya kumshukuru Muumba kwa mambo mengi mno ameyatenda. Kanisa sasa hivi lina miaka 6 tokea limeanza. Limeanza 2018 na 2024, maana yake ni miaka 6. Katika miaka 6 hiyo kuna mambo mengi mno Muumba ameyatenda ndani yetu. Wapo waliooa, wapo walioolewa, wapo waliopata mashamba, waliojenga nyumba na wakatendewa mambo mengi mno makubwa na mazuri ya Muumba. Sasa tukaona ni vizuri sasa kwa yale aliyotutendea Muumba wetu, ni lazima tupate nafasi sasa ya kumtukuza na kumshukuru kwa pamoja kupitia tamasha kama hili ambao ni kweli kama mlivyosema limehusisha wanamuziki, waimbaji wa kanisa halisi kutoka maeneo mbalimbali, lakini lengo kubwa ni kumshukuru Chanzo Halisi, kumtukuza Chanzo Halisi kwa mambo mazuri ambayo ameyatenda, anayatenda na ataendelea kututendea.
Sawa. Tunafahamu mlitoa album.
Ndio.
Kuna utofauti gani wa album na hii festival? Kuna watu huenda wakasema uko na album, labda album imefikia wapi?
Ndio.
Na kwa nini sasa hivi kuna festival?
Ndio. Album tulitoa albamu ya kwanza bila Chanzo Halisi Utoboi Volume 1, tukaja tukazindua vile vile albamu ya pili bila Chanzo Halisi Utoboi Volume 2. Hizi zote ni albamu ambazo tumeziuza maeneo mbalimbali, lakini hii ilikuwa ni ya kipekee kwa sababu imetukusanya wote kutoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kumtukuza Muumba katika yale ambayo alitutendea kama kanisa, kama taifa, kama uhalisia wote, kama waombaji wote. Kwa hiyo hii ilikuwa ni ya kipekee zaidi kwa sababu anazidi kutukuzwa, kwa sababu utukufu wa Muumba unakwenda juu zaidi. Alitukuzwa kwenye volume 1 bila Chanzo Halisi Utoboi, akatukuzwa kwenye volume 2 bila Chanzo Halisi Utoboi. Hii hapa festival anazidi kutukuzwa yeye mwenyewe ndani ya uhalisia wote.
Sawa.
Ndio.
Nimepata taarifa kuhusiana na mpango mkubwa wa pamoja na kwamba mmefanikisha hili kwa ukubwa, lakini natamani kujaza uwanja mkubwa zaidi ambao umekuwa ni uwanja wa Uhuru. Huu mpango ukoje kwa watu ambao wamesikia sikia Angalau wapate kusikia kutoka kwa uongozi, hii iko vipi?
Asante. Namshukuru Muumba kwanza. Mimi kwa majina naitwa Amani Halisi kutoka Chemchemi ya Utajiri mkoa wa Arusha. Kanisa Halisi linafundisha mambo makubwa manne. Ni mambo matatu. Jambo la kwanza linafundisha amani kwa wote. Lakini jambo la pili linafundisha upendo uliopitiliza. Kanisa Halisi halibagui. Lakini la tatu, Kanisa Halisi linafundisha kuzalisha kwa haki kwa kila muumini na kila mwananchi. Lakini Kanisa Halisi mkakati wake ni kufanya kazi na jamii. Sasa niko hapo kwenye swali ambalo umeuliza ndugu mtangazaji. Kanisa Halisi linafanya kazi na jamii kwa mujibu wa Isaya 58 mstari wa 6 na wa 12. Kwa habari pale panaongelea kwa habari ya swaumu. Swaumu maana yake kanisa baada ya kuvuka kutoka kwenye kituo cha waliotumwa, baada ya Muumba kuja mwenyewe juu ya nchi, sasa kanisa linafanya kazi na jamii. Na ndio maana festival hii inafanyikia ndani kama limbuko, tunafanyia ndani. Lakini baada ya limbuko hili lazima tutoke nje kwa maana ya mahusiano na jamii. Kanisa hili sio la kuta nne. Kwa sasa lazima tukaifikie jamii, na tunawakaribisha Watanzania wote na mataifa yote ya jirani wajiandae. Ni kweli lazima tutokeze, na itakuwa ni nchi nzima, itakuwa ni tukio kubwa na tayari lipo limeshaiva.
Okay.
Kwa hiyo tunawakaribisha, lazima tufike.
Okay.
Yes.
Labda mataifa mangapi mnatarajia yanaweza kufika kwenye tukio hilo la festival?
Mataifa 9 na tunategemea yatakuwepo mataifa ya jirani kuanzia Uingereza, tukianza na Kenya, twende Rwanda, Burundi, DRC hapo Zambia na Mozambiki na Malawi. Hizi nchi zote za jirani zote lazima zitakuwepo, na leo wako hapa.
Wako hapa.
Kwa hiyo tunajifua kutoka nchi.
Okay.
Yes.
Sawa. Mapokezi yamekuwaje? Hususan kwa ambao wametokea kwenye nchi za jirani pamoja na mikoani, kwa sababu kuna watu wamesikia wametoka Iringa, kuna watu wametoka Arusha.
Yes. Yes.
Mapokezi yako vipi kwao?
Mapokezi yako vizuri sana kwa sababu Muumba ndio anayeimba, ndio anajitukuza yeye. Na kama mtafuatilia ni kwamba Muumba hajawahi kutukuzwa. Sasa ndio limbuko limefika majira tumtukuze Muumba. Kwa hiyo mapokeo yamekuwa makubwa sana sana sana. Na tunamshukuru Muumba kwa ajili ya amani umeiona, furaha kubwa ipo, na ndio mambo mazuri yamekaa namna hiyo.
Sawa, labda tumalizie, mgeni rasmi leo amekuwa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, japokuwa amepata udhuru kidogo.
Sawa. Sawa.
Tunatarajia mgeni rasmi atakuwa ni nani katika uwanja wa Uhuru?
Okay. Kwa kweli hayo yako mezani kwa Muumba mwenyewe, kwa sababu kwa ibada hiyo itakuwa ni kubwa, lazima atakuwa mkuu mwenyewe.
Sawa. Okay.
Atakuwa wakubwa wenyewe.
Okay.
Yes.
Ni sawa. Chochote ambacho kimesalia labda hatujaweza kukizungumzia na natamani Watanzania wakifahamu kuhusiana na tukio kubwa ambalo limeweza kufanyika.
Cha kumalizia ni kumshukuru tu Muumba kwa ajili ya tamasha ya kwamba limeenda vizuri, aliyekusudiwa kutukuzwa yani Muumba ametukuzwa vizuri. Na kwangu mimi rai ni kwa watu wote, imefika majira sasa hivi kufahamu ya kwamba anatakiwa kutukuzwa ni mmoja tu, Muumba, yani chanzo halisi, aliyeumba yote wote na vyote, ambaye hajazaliwa, hajaumbwa, hajafanyika, yeye alikuwepo kabla ya kila kitu. Huyo ndo majira yake sasa hivi imefika ya kutukuzwa. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa afahamu ya kwamba sio majira ya kutukuzwa kwa mtume au nabii au mwalimu au mchungaji au mtu awaye yoyote au kiongozi mwingine yoyote, ni majira ya kutukuzwa kwa Muumba wa vitu vyote.
Shukuru sana.
Nashukuru.